Na masuala hayo na kusonga mbele ni kwamba wanasiasa wanaoegemea upande wa naibu rais William Ruto wamemsuta kinara wa ODM Raila Odinga dhidi ya amri ya kusitisha uchimbaji changarawe katika eneo la Likoni ili kufanikisha zoezi la kusaka miili ya mama na mwanaye waliozama Jumapili iliyopita. Wanasiasa hao wamesema amri hiyo inafaa kutolewa tu na naibu rais au rais wala si kiongozi wa upinzani.
Told that some dredging work is going on here somewhere, which is interfering with the exercise of trying to retrieve the bodies here. I want to give an order here that the dredging work should stop immediately.
Usemi huu kutoka kwa kinara wa upinzani Raila Odinga siku ya Jumamosi alipozuru kivuko cha Likoni ili kupata ripoti jinsi ya shughuli ya kutafuta miili ya mama na mwanawe waliokuwa wamezama siku 7 zilizopita imewakosesha amani majenerali wa Tangatanga wanaomuunga mkono naibu rais Daktari William Samoei Ruto. Wanasiasa hao walioandamana na naibu rais William Ruto walielekeza makonde yao ya kisiasa kwa Raila Odinga kwa kile walichodai kuwa ni kukiuka utaratibu wa serikali katika kutoa amri inayofaa kutolewa na Rais Uhuru Kenyatta, hili likiwa dhihirisho kamili la mianya ya kisiasa iliyopo baina ya naibu rais William Ruto na kiongozi wa ODM Raila Amolo Odinga.
Hii Kenya iko maajabu. Ati kiongozi wa upinzani anatoa order kwa wafanyikazi ya serikali. We are asking civil servants to ignore such orders. That fellow has no capacity to issue any order to anybody in government. Na wewe ukija kufuata vile anasema ni shauri yako. Hata akiandika in writing you just ignore. Huyo ni mtu ya upinzani, akae pahali ameambiwa akuje asikie joto ya serikali, na hiyo ni sawa.
Sasa wewe salamu peke yake na kupatia order, na deputy president amekaa hapa apekti mdomo kubwa. Wewe unakuwa na salamu tu inaanza kukupatia order, unaanza kukua ati umekuwa na executive order. Hii unajua hii Kenya iko na maajabu ati ule kiongozi wa upinzani ni anakuja kupeana order za serikali. Unapeana order za serikali kama nani? Na sisi tulichagua deputy president na tukachagua Uhuru Kenyatta kama president wa Kenya.
Kiongozi wa mrengo wa Tangatanga William Ruto naye akilifumbia jicho suala nzima la kutoa amri, badala yake kulizamia suala la kuongoza harambee na kutoa mabunda ya noti kwenye michango kanisani, jambo ambalo upinzani hususan viongozi walio chini ya mwavuli wa ODM unaoongozwa na Raila Amolo Odinga wamekuwa wakilipinga.
Na mimi nitazidi kuja hapa Meru kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba hakuna kazi inakwama. Si mnaelewa hivyo? Mnajua mimi kazi yangu ile niliapa kule Kasarani ni kusaidia Uhuru Kenyatta kutekeleza wajibu wa serikali ya Kenya. Na hiyo ndio kazi mimi nitafanya kwa kujitolea. Wale watu wako na shida na mimi kutembea Kenya, waende wasome katiba ya Kenya, kazi ya naibu ya rais ni nini kabla hawajalalamika.
Viongozi hao walikuwa wakizungumza kwenye kanisa la Kithirune Methodist lililoko kwenye kaunti ya Meru. Kelvin Ogome, KUTV.